Ya pulpit ya kanisa.
Ya kanisa.
Kwa madhabahu unapata kiongozi wa serikali, mwanasiasa amesimama mbele ya madhabahu anapiga siasa ndani ya kanisa.
Amemwita Zakayo.
Wewe. Wanasiasa wanapiga siasa kwa kanisa. Kanisa ni ya siasa ama ni ya mambo ya Mungu? Na bado watu wanajiita kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu mnaalika wanasiasa ndani ya kanisa. Wakuje wasikize la Mungu waokolewe. Ndio maana Yohana Mbatizaji hakubembeleza hata viongozi wa serikali. Aliambia Herode umekosea. Si alimshika akamweka gerezani Alionya watu, si ndio?
kabisa.
Na mpe huyo ulize swali. Rafiki ujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Mtumishi Mutisya. Na wewe unaitwa nani?
Cosmas Muriithi.
Cosmas, wewe ni Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Mkristo eh? Swali lako.
Swali langu itatoka katika kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16. Some.
Mtumishi keti usome.
Mathayo 3 Ubatizo pale.
16. Naam.
3:16.
Naam.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
ndiyo ndiyo, Safi.
Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, juu yake.
ndiyo, ndiyo, nani? akija akija Alafu imeisha.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ndiyo, aje, ninaye Ampe kipaza sauti. Swali lako.
Swali langu lilikuwa linasema ati mnasema Roho Mtakatifu si Mungu. Ilihali Yesu alipokuwa anabatizwa, Yesu si ako majini?
Alafu
Roho naye si alimetokea?
Alafu
naye sauti zimetoka mbinguni.
Imetoka kwa nani?
Imetoka kwa Mungu.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni huyo anabatizwa.
Na Roho ni nani?
Ni huyo ameshuka kama ua.
Huyo Roho ameitwa Mungu ama ni wewe unamuita hivyo?
Si Biblia inamuita.
Mpatie kipaza sauti tusikie kama imemuita.
Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu.
ndiyo, Yesu ndiyo, alafu ndiyo, alafu nani? Roho wa Mungu ama Mungu?
Roho wa Mungu akishuka kama wingu,
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu.
Hiyo maiki inaongea vizuri.
Kama jua.
Anaitwa Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Roho wa nani?
Wa Mungu.
Sasa sisi tuweke mawazo yetu tuseme huyo ni Mungu Roho ama ni Roho wa Mungu.
Akishuka kama
Mimi nauliza
Mimi nakuuliza swali. Huyu anaitwa Roho wa Mungu ama anaitwa Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho?
Roho wa Mungu alishuka kama njiwa.
Oh. Kwa hivyo umeelewa?
Ndio, nimeelewa lakini
Kwanza umeelewa huyu anaitwa Roho wa Mungu, si Mungu mwingine.
Lakini niko na kitabu yenye inasimamia Roho wa Mungu.
Inasimamia.
Inasema Roho wa Mungu ako na personality.
Ya, personality si pia tujakataa. Kwani umesikia hapa mtu akikataa kuna personality? Kuna tofauti ya personality na Roho wa Mungu kuitwa Mungu Roho. Hizi ni vitu mbili tofauti.
Yeye anaweza kuwa na personality na kama ni Roho wa Mungu, Kama ni Roho wa Mungu si ako ndani yake?
Kidogo. Ndiyo. Ako ndani ya Mungu.
Si ndivyo mnaeleza?
Si ndio?
Kama ako personality, yeye anaweza kuwa ndani ya Mungu na ni personality kulingana na
Haya, mpatie huyo, mpatie huyo.
Naam.
Ipo Korintho wa kwanza 2:11.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 11.
Twende.
Biblia pumzi ya Mungu inasema, inasema maana
Ndiyo. Aya, sikiza, huyu ndiye anataka asikize huyu. Wacha kusikiza watu wengine. Usikize kwa makini.
Inasema maana
Maana nitakuuliza swali alafu nijibu. Twende.
Maana ni nani katika binadamu hayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ndiyo. Nani katika binadamu ila ya iliyo Mpe kipaza sauti. Roho ya mwanadamu inajua mambo ya mwanadamu. Ongea kipaza sauti ni chako. Unless hujui personality maana yake ni nini? Nakuuliza swali. Roho ya mwanadamu inajua mambo ya mwanadamu?
Roho ya nani?
Ya mwanadamu. Wewe hujasikiza andiko?
Wacha nirudie asikize.
Soma.
Inasema hivi, maana ni nani katika binadamu?
Ndiyo. Wewe, angalia hawa.
Mzee, kama uko na swali sikiti iko hapo. Mbona unaanza kuchemka hapo kando?
Tafadhali
Tunataka hamu, tulia. Tunataka mwenye ako na swali anaketi aulize.
Rudi huko nyuma tafadhali, tunyamaze tu.
Asoma.
Nasema maana ni nani katika binadamu hayajuayo mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake
Ndiyo. Ndiyo. Nani katika binadamu anayejua mambo ya binadamu? Wa nani? Iliyo kumbe roho ya mwanadamu inajua mambo ya nani?
ya mwanadamu.
Mpe kipaza sauti. Roho ya mwanadamu inajua na nini?
Najua mambo ya binadamu.
Kwa hiyo iko na personal, roho ya mwanadamu iko na personal na iko ndani ya
Personality. Haiwezi kuwa ndani yake ndio iko personality ni
kwani personality maana yake?
personality binafsi. Kama mtu akiwa amesimama hapa kuna mwingine
Wewe unaelewa vibaya.
ama
Nakuuliza hivi, rudia hiyo andiko tu na umalize andiko.
Naam, inasema hivi, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Ndiyo. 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 Iliyo malizia vivyo hivyo.
Inaendelea kusema hivi, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ila ampe kipaza sauti. Roho ya binadamu inajua mambo ya nani?
ya mwanadamu
Na roho ya Mungu inajua mambo ya nani?
ya Mungu.
Tuko pamoja eh? Ikiwa roho ya binadamu inajua mambo ya mwanadamu, wewe umeiona roho ya mwanadamu mahali imesimama? Umeiona?
Pana
Umeiona roho ya Mungu imesimama mahali? Umeiona?
pana
Haya, mpe kipaza sauti nikuonyeshe kitu. Nipe kitabu cha Luka, ama ulikuwa unataka kusoma wapi?
7:15 Danieli
7.
15 Danieli inasema, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu.
Twende. Danieli. Mpe kipaza sauti. Kumbe roho ya Danieli inafanya nini?
ilihuzunika ndani yake.
Ilipohuzunika, nani alikuwa anahuzunika?
Si ni Danieli?
Ni Danieli. Lakini maandiko yanasema ni roho ya nani ilikuwa inahuzunika.
Roho ya Danieli.
Kwa hivyo roho yake ilikuwa inahuzunika Danieli akiwa ametulia, si ndio?
Ndio. Ndio, eh?
Roho ya Danieli ikihuzunika, Danieli alikuwa ametulia kwa anahuzunika, si ndio?
Roho ya Danieli kama imehuzunika, hata Danieli alihuzunika.
Ni hivyo. Kwa hivyo hata roho ya Mungu, Mungu akihuzunika ni nini? Roho ya Mungu ikihuzunika ni Mungu anafanya nini? Ni Mungu anahuzunika.
Lakini
Kwa hivyo si Mungu tofauti, ni huyo Mungu tu ako na roho wake, kama vile mwanadamu ako na roho. Na hakuna mahali hata roho ukisikia ati iko na personality. Maana ya personality, unajua Sabato, kama kuna watu wamechanganyikiwa ni wa Sabato. Kusikia tu roho iko na personality, wanafikiria ni mtu kama mimi amesimama. Sasa ni mpe kipaza nikuonyeshe, si kitu si mtu amesimama. Mpe huyu.
ama nisomee.
Mpe akusomea andiko kwanza.
Tunajua hiyo maandiko
24:39 kitabu cha Luka.
inasema Luka 24:36 inasema maneno yafuatayo.
Twende. 39. 39 mtumishi.
39, tazama mikono yangu na miguu yangu,
Ndiyo. Huyo ni Yesu anasema, tazama mikono yangu na miguu yangu ni mimi mwenyewe, nishikeni shikeni.
ya kuwa ni mimi mwenyewe, nishikanishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa.
Wala mpe kipaza sauti. Roho iko na mwili na mifupa. Ama wewe ukisikia personality unafikiria ni kitu iko na mwili na mifupa.
Ndio.
Roho iko nayo.
Hiyo nasema iko nayo.
Iko wapi? Tuonyeshe.
Nisomee evangelism
Sasa wewe tukitoa hiyo, maana wewe unatoka kwa Biblia, si unataka kwenda kwa kitabu cha Roho Nabii, si ndio?
ama hata
Sisi
anisomee Mathayo 28:19.
Haya, toa hiyo madhara.
Mathayo 28:19.
Na hata hiyo evangelism unataka kutoa yenye si Biblia, hiyo evangelism haitasema roho iko na mwili na damu, haitasema ama mwili na mifupa, haitasema.
Nahitaji Mungu wako.
Ikiwa kuna watu wamechanganyikiwa ni Wasabato ambao wako chini ya mfumo, wamechanganyikiwa, wakisikia tu Biblia, wakisikia tu roho nabii nasema personality, wanafikiria personality. Hata Injili iko na personality. Kama una habari, wewe umeiona Injili na macho? Injili umeiona wewe? Nauliza huyu, umeiona Injili na macho? Injili
Injili.
Injili umeiona na macho?
Bana,
Na roho nabii inasema iko na personality, ama una habari?
sina habari.
Oh. Sasa enda usome roho nabii vizuri.
Inaitwa CE page 97.1.
Jambo la kwanza, ukikosa kuelewa Biblia, hata ukienda kwa roho nabii ni kichaka kwako, utaelewa. Soma msomaji, twende.
Inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndiyo, huyo ni Yesu anasema nendeni. Ndiyo, nipe habari. Alafu na Mpe kipaza sauti swali lako.
Swali langu lilikuwa linasema kama hiyo Roho Mtakatifu anakuanga ndani ya mwanadamu, ni yeye anatayo hapo akiambiwa ukiwabatiza wabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na ako ndani ya mwanadamu itakuwaje?
Ampe kipaza sauti yule.
Naam.
Kwani kutaja kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu inamaanisha hakui ndani ya Mungu na hakui ndani ya mwanadamu na hakui hata ndani ya Yesu. Inamaanisha hivyo? Ama ni wewe unataka kuwekea Biblia mawazo yako? Msomaji, naomba nipe kitabu ni cha Mathayo, ya Yohana 20:22.
Naam.
Hebu nipe andiko hilo.
Yohana 20.
Unajua tusome Biblia alafu tuweke mawazo yetu. Wewe unaweza soma Biblia kwa mawazo yako ndani?
Hapana.
Si unaruhusu Biblia ijieleze yenyewe?
Kabisa.
Asoma usikie.
Yohana 20 mstari wake ni 22 nasema, naye Yesu akiisha kusema hayo
Inasema Yesu baada ya kusema hayo
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawaambia, ndiyo Roho Mtakatifu alitoka ndani yake ama kutoka ndani yake? Mpe kipaza sauti. Yesu alipowavuvia aliwaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Swali, Roho Mtakatifu alitoka ndani ya Yesu ama kutoka ndani ya Yesu? Jibu.
Alikuwa ndani ya Yesu.
Na mbona unasema hawezi kuwa ndani ya Yesu na ndani ya mtu? Alipotoka ndani ya Yesu, aliingia ndani ya mitume ama kuingia?
Mtu akiwa anabatizwa
Anakuuliza swali. Wakati Yesu aliwavuvia wanafunzi wake, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Huyo Roho alitoka ndani ya Yesu, si ndio? Mike inaongea. Alitoka ndani ya Yesu.
ndio
Alipotoka ndani ya Yesu, aliingia ndani ya wanafunzi ama kuingia ndani ya wanafunzi? Alipotoka alianza kutembea ama aliingia ndani ya wanafunzi?
aliingia ndani ya wanafunzi.
Sasa mbona unakataa? Sio ni Biblia. Wewe nitolee andiko, Roho katika Biblia anaonekana kama mtu akitembea. Nitolee. Nitolee andiko, Roho anaonekana akitembea kama vile Yesu alikuwa anatembea. Nitolee. Kitu kinaonekana anatembea. Mimi nimekutolea andiko, roho haina mwili wala haina mifupa, haiwezi kutembea. Wewe nitolee andiko. Niwe nangojea.
Sina hiyo andiko, lakini nitakuwa nayo kesho.
Gani? Inasemaje?
Sina, lakini nitakuwa nayo kesho.
Hauna. Kesho kuja nayo.
Lakini hiyo Yesu alisema akiwa anaambia wanafunzi, si ndio?
Ndio.
Ukiwa unabatiza mtu useme nimembatiza kwa jina la Baba, la Mwana, simembatiza hata na Yesu na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwani hiyo Roho Mtakatifu ako ndani ya Yesu na ama ako ndani ya hiyo Roho?
Ati ako ndani ya nini?
Kwani ako ndani ya Yesu na anataja
Si tumeona ako ndani ya Yesu, ama umepinga hiyo andiko tumesoma tayari?
eh?
Hebu msomaji, hebu sikiza Yohana 3:34.
Yohana 3
34, alafu usome hiyo nilikuwa nataka kusoma.
34 inasema, watu wanyamaze tafadhali.
Ndio.
Wewe nyamazeni.
Nataka usikize kwa makini. Soma.
Inasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu amtoi Roho wake kwa kipimo.
Ndio. Yeye aliyetumwa na Mungu. Ndio. Kumbe Mungu anatoa roho wake,
Kwa kipimo.
na kuna wakati mwingine atoi Mungu kwa kipi, atoi roho kwa kipi?
Kwa kipimo.
Mpe kipaza sauti.
Kuna jamaa anapiga kelele hapa hata hatusikii. Ni apostle ama ni nani? Anaitwa nani huyu? Makelele mingi.
Ampe kipaza sauti yule.
Makelele ya Jumapili.
Mungu alitoa roho wake akampea Yesu bila kipimo. Hiyo andiko umeisikiza?
Ndio.
Kwa hivyo roho anaweza pimwa, anapeana kwa kipimo na anaweza peana kwa kipimo na anaweza peana kwa wingi.
Kwa hivyo Mungu anatajwa, Mungu anatajwa hapo,
Tunyamaze, tunataka kusikiza maswali ya huyu.
uliza akitajwa hivyo,
Haya, wewe unatetea nini utatu?
ndio mimi natetea Trinity.
Oh, Trinity inafundisha hivi, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Toa andiko inasema hivyo.
First John 5 verse 8.
Inasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho. Inasema hivyo, Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho. Inasema hivyo. Kwanza jibu, inasema hivyo.
Asomi.
Inasema hivyo, mimi nakuuliza. Tunataka kuisoma.
Si hapa
Na hata jana tuliisoma. Na hata mwenye alikuwa amekuja naye alichanganyikiwa, alisema, kumbe iko inasema hivyo. Sasa mimi nakuuliza inasema hivyo?
ndio inasema.
Ampe kipaza sauti.
Eti Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho.
Twende.
Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao into bracket mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndiyo. Na wapi? Ndiyo. Alafu na ndiyo ni Mpe kipaza sauti. Imesema hao watatu ni Mungu mmoja.
Ni mmoja.
Umoja ama Mungu mmoja?
Umoja.
Umoja. Na wewe unasema ni Mungu mmoja. Tuamini Mungu mmoja ama tuamini ni umoja? Tuamini gani?
Ni umoja.
Umoja ni unity, umoja ni ushikamano, si ndio?
Umoja ni mshikamano ama si kuna
Mpe kipaza sauti usikie. Yohana 17:21.
Yohana 17 inasema hivi, wote wawe na umoja.
21. Ndiyo. Wote wanafunzi wa Yesu wawe Mpe kipaza sauti.
Na umoja.
Wanafunzi wa Yesu wakiwa umoja, wakiwa na umoja, wanaleta mtu mmoja ama Mungu mmoja?
Si kama kuna umoja kuna hata wingi.
Asikiza. Nataka unielewe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi?
12.
Maandiko anasema wawe na nini?
Na umoja. Na umoja.
Wakiwa wangapi? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi?
12.
Na walikuwa na nini?
Umoja.
Walitengeneza mtu mmoja. Kwa sababu ya umoja wao walitengeneza mtu mmoja.
Hapana.
Na mbona tunataka kusema Baba, Neno na Roho Mtakatifu wanaleta Mungu mmoja? Mbona unataka kusema hivyo na hiyo andiko iseme hivyo? Biblia imesema wako na umoja. Kwa mfano, unajua sisi tunafaa kuwa na umoja na Yesu. Unajua hivyo?
Ndio.
Sisi tukiwa na umoja na Yesu, tunaleta Yesu mmoja ama tunaleta Mungu mmoja? Sisi tunatengeneza Mungu.
Hapana.
So hiyo andiko ndio nataka uelewe. Usisome maandiko ukiwa na mawazo yako. Ukisoma maandiko ukisema mimi ninasoma maandiko nikifikiria kwamba Mungu ni mmoja ako na nafsi tatu, hiyo utakuwa umedanganya. Biblia isomwi ukiwa na mawazo yako, unakubali Biblia ijieleze yenyewe. Hebu kwanza hao watatu ni nani? Mpe kipaza sauti usikie.
Naam.
Tukusaidie, hao watatu ni nani? Kwanza ulikuwa unataka kusoma wapi? Haya, mimi nataka unisomee ama ulikuwa unataka kusoma wapi kwanza?
Ilikuwa 17:23 kitabu cha Yohana.
Twende.
Inasema mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wao wamekamilika katika umoja.
Ati wao wamekamilika katika Kwa hiyo ili tuwe na umoja na Baba na Yesu, tunahitajika tuweze kukamilika katika Kwa hiyo tukikamilika katika umoja, kwa sababu tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Baba, tunaweza Mungu mmoja hapo?
umoja. umoja. Hapana.
Kwa hiyo tusitumie maandiko vibaya. Sasa tuulize Biblia, hao watatu ni kina nani? Msomaji, nipe Wakorintho wa pili 10 na ngapi mtumishi?
Naam.
13 14, Wakorintho wa pili. Tusonge hivi kidogo. Tusonge kidogo. Soma tusikie.
Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 14.
Wa 14 inasema ndio neema
Inasema neema, neema ya Bwana Yesu Kristo,
Kumbe kuna neema ya nani?
ya Bwana Yesu Kristo, pendo la Mungu, La Mungu, Na Mungu, na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Alafu na pendo la nani? Kumbe kuna Yesu na kuna nani? Endelea. wa Huyo Roho Mtakatifu ameitwa Mungu?
Hapana.
Si kumetajwa Mungu kando peke yake alafu kukatajwa Yesu, alafu kukatajwa Roho Mtakatifu.
kabisa, Naam, Mtakatifu.
Kwa hiyo Mungu ako kivyake mmoja na ni Baba. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu Baba.
ndiyo aliye Mpe kipaza sauti kwanza. Unakubaliana na hiyo andiko kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba? Unakubaliana naye? Unakubaliana na hiyo andiko? Imesema Mungu ni mmoja aliye Baba. Mike inaongea.
Ndio.
Unakubaliana na hilo andiko?
Mimi nakubaliana Mungu ni watatu.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
Twende.
Inasema, Biblia inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu Baba.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. aliye Na huyu anasema ni wangapi?
Watatu.
Sasa tumwamini ama tuamini Biblia?
Tuamini Biblia.
Unataka tukuamini na maneno yako yenye haiko? Mimi nilitarajia utoe andiko moja kama hiyo. Nataka usikize hii andiko vizuri. Rudia. Alafu mimi nataka unitolee andiko kama hiyo.
Lakini kwetu
Iseme Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho.
Na Roho.
Ampe kipaza soma kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
Twende.
Inasema, lakini kwetu sisi
Ndiyo. Sisi Wakristo wa kweli ni aliye Sasa wacha nikuonyeshe imani yao iko wapi.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Imani yao iko wapi? Imani ya huyo kijana iko wapi kwa hiyo catechism? Haipatikani kwa Biblia.
Na ni Msabato.
Msabato ameamini wa Katoliki.
Inaitwa Nominal. Catechism ya maswali na majibu inatokana Catechism ya Kanisa Katoliki wa 16.
Ndiyo. Ukurasa Twende.
Mada Utatu Mtakatifu katika imani ya Kikristo.
Ndiyo. Na ndio Wakristo wa uongo. Twende.
Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu
Ndiyo. Kumbe hawa waliamua kuchukua fumbo kuu kwa yote ya Wakatoliki, maana mafundisho yote ya Wakatoliki ni Sasa hawa wakaamua kuchukua ile fumbo kuu Endelea.
ya Wakatoliki, ni mafumbo. kwa yote. Tunaamini kwamba
Wakasema tutaki mafumbo kidogo kidogo, tunataka hiyo kuu kwa yote.
Kwa yote.
Tunaamini aje?
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu.
Na huyu anaamini aje? Endelea.
Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu Mungu.
Na huyu anaamini aje? Endelea. ni Anasema ni Mungu wangapi?
Watatu.
Twende.
Walakini kuna Mungu mmoja tu, na wala sio watatu.
Ndiyo. wala Endelea.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Sasa hata huyu haelewi, ukimwambia toa andiko ana. Sasa huyu anafuata imani ya Wakatoliki, si imani ya Biblia. Rudia Biblia. Imani ya Biblia, Yohana 17:3.
Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndio huu, nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani? Kumbe kuna Mungu wa pekee wa nini?
Wa kweli, Yesu Kristo aliyetumwa.
Na kuna nani? Sasa tuamini Biblia ama tuamini hao Wakatoliki na huyu?
Kuna mwingine ako na swali. Karibu sana ndugu.
Haya, ondoka, ondoka, mwingine aulize swali. Tulieni, tulieni. Haya. Juu anakatalia kiti, mpatie kipaza sauti tusikie anasema nini.
Nasema si mko hapa kesho na juzi na siku nyingine inafuata.
Tuko.
Tuko pamoja.
Abarikiwe. Haya, tulieni, tulieni.
Tulieni.
Kuna kijana anataka kuuliza swali.
Tafadhali.
Tusonge kidogo.
Tukuwe na utulivu tafadhali. Tukuwe na utulivu.
Haya, mpe kipaza sauti.
Kijana anaanza.
Watoto wa huku ni wajasiri. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea, maiki inaongea.
Swali langu linatoka Wakorintho wa pili.
Unaitwa nani? Unaitwa nani kwanza?
Muredi.
Muredi, sasa uliza swali.
Swali langu linatoka kwa Wakorintho wa pili mstari wa 3.
Tatu ngapi?
Wa 3 17 na 18.
3 17 na 19. 17 na 18. Asoma.
Wakorintho wa pili 3:17 mpaka 18.
Twende. Naam.
Inasema basi Bwana ndiye Roho, Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Bwana ndiye Roho. Ndiyo. Endelea.
Inasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu.
Ndiyo. Ndiyo. Haya, mpe kipaza sauti.
Utokao utukufu hata utukufu utokao kwa
Kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Sasa kwa nini mnakataa Roho sio Bwana?
Haya. Sasa umeuliza swali nzuri.
Naam.
Umeuliza. Tulieni, tulieni. Kwanza Bwana ni nani? Mpe kipaza sauti.
Hapo 18 inasema kwa utukufu hata utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Sawa, Bwana ni nani?
Ni kuna Bwana Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni Bwana mwingine ama ni yule Bwana tu ndiye anaitwa Roho? Ampe kipaza sauti usikie.
Inasema
Haya. Tulieni, tulieni kidogo. Tunataka kujibu swali. Tunataka maandiko yaeleweke. Msomaji, Nani ndiye Bwana?
Naam.
Nani ndiye Bwana?
Wakorintho wa kwanza
8:6.
8 mstari wake wa 6.
Ndiyo.
Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, na yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Ndiyo. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Endelea. Yuko na Bwana mmoja, Mpe kipaza sauti. Nani ndiye Bwana mmoja kwa hiyo andiko?
Ni Baba. Lakini
Kidogo. Ni nani?
Ni Baba.
Haijasema ni Baba. Mpe kipaza sauti.
Ni Mungu Baba.
Wewe nataka usikize maandiko.
Narudia tena, nasema
Usikuje na dhana zenye umepewa huko nje. Sikiza maandiko. Asoma.
kwenye nasoma. Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba, na yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Ndiyo. Aliye ati aliye, endelea. Bwana mmoja ni nani? Mpe kipaza sauti. Nani ndiye Bwana?
Ni Yesu.
Yes.
Mungu mmoja na yuko na Bwana mmoja aliye Yesu.
Kwa hivyo Bwana mmoja ni nani?
Mungu Baba. Yesu.
Ni Yesu. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa nataka usikie ni Yesu wakati Biblia inasema Bwana ni Roho na alipo Roho wa Bwana. Wakati nasema Bwana ndiye Roho, haisemi Roho ndiye Bwana, inasema Bwana ndiye Kwa hiyo Bwana ni Yesu, kwa hiyo Yesu ndiye Kwa hiyo Yesu ndiye anarudi kama Ndio maana Yesu alisema alipo wangapi?
Roho. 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 Wawili watatu
au wamekusanyika kwa jina nipo papo katikati yao.
langu, Katikati yao.
Anakuaje na ako mbinguni? Si Yesu alienda mbinguni?
Naam.
Sasa anakuaje? Anakuwa pamoja nasi
kiroho.
Nipe kitabu cha Yohana 14 soma 6.
Yohana 14.
Na nataka usikize. Asoma tusikie.
Yohana 14 mstari wake ni wa 16.
Soma 16 na 17.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
Ndiyo. naye ili Ndiyo. Twende. Twende. Haumuoni Ndiyo. Ndiyo. Nani alikuwa anakaa na wanafunzi wa Yesu?
Yesu, naye atakuwa ndani yenu.
Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Kwa hivyo Yesu anasema Roho wa kweli anakaa pamoja na wanafunzi na baadaye atakaa ndani yetu.
Yes.
Nani alikuwa anakaa na wanafunzi kimwili?
Yesu.
Na anakuja kukaa ndani yao kiroho.
Roho.
Kwa hivyo Yesu ndiye bado hiyo Roho. Umeshika hiyo point? Lakini sikiza, nataka usikize na ili uelewe. Mpe kipaza sauti ndio nikueleze kitu uelewe.
Naam.
Naomba unipatie
Naam.
Naomba unipatie kitabu cha Danieli 2 soma mstari wa kwanza.
Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto.
Ndiyo. Ndiyo. Alafu
Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika.
Mpe kipaza sauti. Wakati roho ya Nebukadneza inafadhaika, ni roho ingine ilikuwa kando ka Nebukadneza kengine ama ni hiyo Nebukadneza tu?
Hiyo Nebukadneza tu.
Kwa hivyo ni hivyo. Roho wa Mungu kama vile roho ya Nebukadneza alikuwa anafadhaika ndani yake, unashika hiyo point? Hiyo roho ilikuwa inafadhaika, si Nebukadneza mwingine, ni huyo huyo tu. Roho yake ilikuwa ndani yake ilikuwa inafadhaika. Sasa Mungu akitupatia roho wake, ni yeye anajipatiana kwetu. Roho wake ni kama yeye. Mpe kipaza sauti usikie. Nataka usome Yohana wa kwanza 5 mstari wa 12 na 13. Yohana wa kwanza 4:12 na 13.
Yohana wa kwanza
4:12 na 13.
4:12.
Na 13.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati Asikiza kwa makini.
wowote.
Endelea.
Tukipendana, Mungu ukaa ndani yetu, ukaa ndani yetu.
Tukipendana, ati Mungu, si Mungu tunajua kwa mbinguni.
Naam.
Sasa anakaa ndani yetu kwa njia gani? Teremka.
Na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Ndiyo. Endelea.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Aje. Ndiyo. Naye ndani yetu. Kumbe Mungu anakaa ndani yetu kwa njia ya kufanya nini?
Kutushirikisha Roho wake.
Mpe kipaza sauti. Kwa hiyo wakati Roho Mungu anakaa ndani yetu, ni Mungu anakaa ndani yetu kupitia
Roho wake.
Roho wake. Ni hivyo hivyo ndio maandiko yanasoma.
Na sasa si mwandishi angesema Yesu Bwana ndiye Roho. Mbona alisema Bwana ndiye Roho?
Si Biblia inajieleza Bwana ni nani? Wewe umeisoma andiko likasema Bwana ni Roho ndiye Bwana. Ama inasema Bwana ndiye Roho. Biblia inasema Roho.
Sema Bwana ndiye Roho.
Kwa hiyo huyo Bwana unafaa kuuliza Biblia ni nani? So Biblia inajieleza ni Si kwamba Roho ndiye Bwana, hapana.
Ni Yesu.
Kwa hivyo tusitumie maandiko vibaya, tuseme ati Roho ndiye Bwana, hapana. Bwana ndiye Roho. Natumai imeeleweka.
Naam.
Haya. Huyu ako na swali.
Msalimie Wakorintho wa kwanza 11:7.
Twende.
Kwa maana kweli mpasi mwanaume kufunika kichwa.
Ametoa kofia.
Haya, karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Amos.
Amos, mimi naitwa Mutisya. Karibu.
Yeah. Nasikia ukisema ya kwamba hakuna roho.
Naam. Mimi nikasema hivyo?
Umesema hakuna roho, roho si kitu ama?
Wewe. Usinisingizie uongo.
Umesema aje?
Mpe kipaza sauti. Haya.
Tunasema hakuna.
Kwanza unisikize ndio nielewe.
Unajua swali ya kwanza yule kijana alikuwa hapa aliuliza, alisema hao watu watatu wako umoja, si ndio?
Ikasema watu.
Ilisema kuna Mungu na Mwana na Roho. Ikasema wako umoja.
Sasa hao watatu wanaleta Mungu mmoja. Hiyo ndio swali langu. Wewe tayari kwanza umesema kuna Mungu, kuna mwanawe na kuna Roho. Si ni ukweli?
Ndio.
Si ndivyo umesema? Kwa hiyo inamaanisha kuna Mungu peke yake kando na kuna Yesu kidogo tu. Umesema tayari kuna Mungu, si ndio? Alafu kuna mwanawe ambaye ni Yesu, si ndio? Unakubali hiyo?
Ndio.
Na kuna Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tiki, hata sisi tunakubaliana hivyo.
Lakini mbona
Lakini kidogo nataka utuelewe. Sisi hatukubaliani kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Wakikamatana ndio wanaleta Mungu mmoja. Tunajua kuna Mungu, kuna mwanawe ambaye ni Yesu na kuna Roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu.
Lakini mbona nikiita Roho Mungu kwani kuna shida?
Toa andiko, Roho ni Mungu.
Naomba unisomee Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 12:4.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake ni wa 4. Basi pana tofauti za karama, hali, bali Roho ni yeye yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndio. Ndio.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote.
Ndio. Ndio. Asante. Kwa hivyo kumetajwa Roho, kukatajwa Bwana na kukatajwa Mungu.
Na kukatajwa Mungu. Si ndio?
Kwa hivyo kuna kidogo, kuna Mungu kando, kuna Bwana kando na kuna Roho kando.
Kuna Mungu kando,
Ama ametaja hao watatu ndiye Mungu.
Si kuna Mungu, si kuna Roho kando.
Alafu
Unasema wewe hakuna Roho kando.
hakuna, sijasema hivyo, usinisikizie uongo, sijasema hivyo.
Kuna Roho kando. Haya sawa, ni mimi sikuwa nimesikia ile swali.
Asante.
Sasa swali lingine.
Au hiyo Roho haitwi Mungu Roho, mpe kipaza sauti usikie. Wakorintho, Warumi 8:9.
Warumi 8 mstari wake ni wa 9.
9. Naam.
Biblia.
Hata mwanadamu ako na roho wake.
Naam.
Soma.
Inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu, ikiwa Roho wa Mungu
Ndio. Ikiwa Roho wa nani? Kwa hiyo kuna Mungu na kuna roho kama vile Mutisya ako na roho wake, si ndio?
wake, Naam.
Asichangamka.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mfuata Roho.
Ndio. Ndio. Soma. Nipe habari.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyo Kumbe Roho wa Mungu bado anaitwa Roho wa nani?
Wa Kristo.
Mpe kipaza sauti. Kwa hiyo hiyo tumeelewa. Piga hatua swali lingine.
Haya, swali lingine nauliza hivi.
Naam.
Unasema nauliza hivi.
Naam. Wacha wewe ulize swali, uliza swali tu.
Swali nauliza hivi. Nauliza nyinyi ambao mnajiita wana matengenezo.
Naam.
Mlitoka lini?
Kutoka.
Mmetoka wapi? Nyinyi mnasema nyinyi wana matengenezo.
Ati tumetoka wapi? Ati tumetoka wapi? Ampe kipaza sauti huyu. Msomaji.
Naam.
Tunataka kusoma wapi? Anipe Ezekieli 12:2.
Ezekieli
Tulia, tunamuuliza swali ndio tunajibu.
si ukose tusome. Ezekieli 12 anasema uulize vizuri.
Tulia, utauliza hiyo vizuri tukisha jibu yenye umeuliza tayari.
12:1
Soma 2.
inasema mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi
Mwanadamu. Ndio. Hata wewe tunakwambia unakaa katika nyumba iliyo asi. Hata sisi tulikuwa katika nyumba iliyo Tuende.
asi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii.
Ndio. Ndio. Ila kwa hivyo ni nyumba iliyofanya nini?
Iliyoasi, iliyoasi.
Ati nyumba iliyofanya nini? Wasi wa kwanza wa hiyo nyumba. Nyumba si ni kanisa?
Naam, naam,
Nyumba si ni kanisa? Hiyo ni Timotheo wa kwanza 3:15. Kwa hiyo tulitoka kwa hiyo kanisa ambayo imeasi kwa njia gani?
imeasi.
Hatua ya kwanza imeasi, ile 21 Yeremia. Kwa hiyo Mungu anasema Wewe unakaa katika nyumba iliyo Sasa ndio tuulize, tunafaa tutoke ama tusitoke?
Iliyoasi.
Asoma Yeremia kwanza 4:21 nikuonyeshe uasi wa kwanza.
Yeremia 4:21.
Twende.
Maandiko yanasema hivi: nione bendera hata lini?
Ndiyo. Wako na bendera hiyo kanisa.
Naam.
Bendera ya Pathfinder ya Adventurer.
Ya Pathfinder and Adventurers.
Endelea.
Na kuisikia sauti ya tarubeta.
Ya nini? Leo uko na matarubeta kanisani.
Naam.
Unasikia? He ha he ha ka ka.
Jamhuri
Unafikiria ni Jamhuri Day hiyo siku?
Na ni siku ya Sabato.
Na mabendera inapandishwa mpaka ya dunia, ya mataifa. Unapata bendera ya Kenya, inapandishwa ndani ya kanisa. Hiyo ni asi, hiyo ni ya kwanza.
Udunia.
Uasi wa pili. Amri ya kwanza, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 inasema na ila Lakini hiyo kanisa ambayo tulitoka, tulipoona wameasi, wanasema Mungu ni mmoja, ako na nafsi ngapi?
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Tatu.
Lakini Biblia inasema usio na miungu mingine ila Mimi ni watatu ama ni moja?
ila mimi. Ni watatu. Ni moja.
Mimi ni nafsi moja ama ni nafsi tatu?
Ni nafsi moja.
Haya, uasi mwingine. Ama mpe. Kwa hiyo tumetoka kanisa la SDA chini ya General Conference baada ya uasi wao.
Haya, nauliza hivi.
Uliza.
Yaani kama nyinyi hamjatokea, kwa sababu nyinyi mmetokea hivi sijui ni 2019 ndio mmetokea, si ndio?
Ndio.
Sasa hapo nyuma ya 2019 kuna hapana. Hapo nyuma ya kutoka 2019 hakuna kanisa la Mungu lilikuwa duniani ama ni vipi?
Naam. Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Unakumbuka kipindi cha zama za giza?
Tena nauliza hivi.
Kidogo.
Ngoja kidogo tu niulize swali.
Kwani unauliza maswali kama hujielewi nini unauliza?
Ngoja tu.
Sasa nijibu hiyo ama niachane na hiyo tu uulize ingine?
Ngoja, ni hiyo tu naendelea nayo. Nauliza hivi.
Ndio.
Jana ulitusomea kifungu hapa Yeremia 6 mstari wa 16. Ikasema tufuate mitendo ya baba zetu wa zamani. Vile walienenda na sisi tuenende vivyo hivyo. Si ndio? Sasa nauliza swali, uniambie ni mtume mgani ama nabii mgani ambaye amewahi toka kwa kanisa kwa sababu ya uasi wake? Hata Yesu mwenyewe Nauliza hivi, hata Yesu mwenyewe si wakati wa Musa, ile wakati Yesu mwenyewe alikuwa anapigwa na watu wa kanisa.
Kidogo.
Kwani Yesu hata mwenyewe alitoka kwa kanisa kwa sababu ya uasi wao? Si Yesu mwenyewe alikuja?
Kidogo kidogo. Acha mambo mingi. Si umeuliza swali, si ngoje tujibu.
Mtumishi. Matendo ya Mitume 19 mstari wake ni wa 8.
Twende.
Inasema Paulo akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
Alafu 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 Ndio. Akawavuta kwa mambo ya ufalme wa Mungu.
Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano.
Wengine walikaidi, wakakataa kuamini, Wakatukana. Ndio.
Basi akaondoka, akaondoka,
Ndio. Ati Paulo akiwa ni mtume akafanya nini?
Akaondoka,
Maana wamekataa ukweli, akafanya nini?
Akaondoka, akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana nao na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano.
Alafu ndio, akawatenga wanafunzi, Tulia. Kwa hiyo ulikuwa nauliza kama kuna mitume wamejitenga na vitu kama hizo na kanisa. Kanisa ikiasi na watu wakikataa kusikia ukweli, wakikataa, watu wa Mungu wanajitenga. Paulo alijitenga. Na hata umeuliza kama Yesu alijitenga. Siweni kupata kitabu kasome nyumbani.
Isome tu.
Haya, soma hiyo ingine. Mathayo 23. Soma 39. Anauliza kama Yesu alijitenga. Unajua kuna wakati ambapo soma 36 mtumishi.
24. 24 ngapi?
Mathayo 23 mtumishi.
23:36. Inasema hivi: Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Yerusalemu, Yerusalemu, ndio, Ndio, ndio
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
ndio, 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 Alafu ndio,
Angalieni, nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa.
Atumeachiwa hali ya nini?
Ya ukiwa.
Achia pale.
Wacha niongeze andiko lingine. Huyo ni Yesu amewaambia nyumba yenu imebaki hali ya Sasa yuko huko Haya, na Paulo pia na akatenga wanafunzi na akaendelea kuwafundisha akaachana nao Haya, nipe kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ya ukiwa. Tena. Alijitenga wanafunzi kuwafundisha na wao. Matendo ya Mitume.
Nipe 14:46.
Matendo ya Mitume 14, Matendo ya Mitume
13:46.
13:46.
Naam.
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tawageukia mataifa.
Ndiyo. Wakasemaje? Ndiyo. Alafu Ndiyo. Basi Ndiyo. Si aliwaacha?
Naam.
Akawaambia tunageukia nini?
Mataifa.
Basi mpe kipaza sauti.
Haya, sawa. Nauliza hivi.
Uliza.
Nauliza hivi.
Naam.
Mimi niko kwa hiyo kanisa Hiyo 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 tu nasemea.
Gani? Kwa hiyo kanisa la SDA chini ya General Conference.
Hiyo umesema
Yaani wanaamini Mungu wa utatu, wana bendera.
Sasa Unajua hiyo.
Wana machi kanisani. Ni hiyo kanisa tu.
Sasa kama niko hapo ndani na siamini hivyo, kwani kuna nini? Alafu nauliza, nasema tena.
Kuna shida gani? Ndio swali unauliza.
Nasema tena.
Tunauliza kuna shida gani ukiwa hapo ndani?
Hapana, ngoja, ngoja, sio hivyo. Nataka unisomee hii Ufunuo 14 mstari wa 12.
Kidogo. Hiyo swali lako la kwanza umeachana nayo.
Hakuna, sio swali hiyo. Sio swali.
Ulikuwa unasema kidogo Ulikuwa unasema kuna shida gani?
Nisomee Ufunuo 14.
Ni kusema tu ulikuwa unasema.
Ah, wewe achana na hiyo.
Sawa, enda hiyo.
Soma Ufunuo 14:12.
Asoma.
Ufunuo 14:12.
Ndiyo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hao Ndiyo. Mpe kipaza sauti.
Sasa mimi kama nashika hiyo amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo,
Ndiyo.
Yani inabidi tena nifanye nini ili niende mbinguni? Sio tu inatosha kunipeleka mbinguni.
Sawa. Imani ya Yesu unaijua?
Imani ya Yesu si ni ile vile Yesu alienenda ndipo inasemea.
Mpe kipaza sauti huyu. Warumi 10:17.
Warumi 10:17.
Ndiyo.
Inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndiyo. Mpe kipaza sauti.
Haya,
Imani ya Yesu inakuja kwa kusikia na kusikia neno la nani?
La Yesu Kristo.
Wapi Yesu alisema watu wawe na bendera ndani ya kanisa?
Sasa kama hata kama hakuna, lakini mimi nakaa huko, lakini mimi nashika hiyo amri. Sasa mambo ya bendera inatuhusu nini?
Kidogo, mpe kipaza sauti. Nikuonyeshe kwa nini hufai kukaa huko. Msomaji?
Naam.
Watu wa kiasi waendelee kukaa na wao hata kama hufanyi kama wao.
Hapana.
Nipe Wakorintho wa pili 6.
Wakorintho wa pili 6.
Soma 17.
17.
Ndiyo.
Wakorintho wa pili 6 mstari wake wa 17 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, kati yao mkatengwe nao, Kukaa hapo.
Inasema Ndiyo. Ati tokeni mkafanye nini? Na huyu anataka kuendelea kukaa wapi? Haya, andiko lingine. Kwa hiyo Mungu anasema tokeni kati yao. Huwezi kufaa kuendelea kukaa huko, unafaa kutoka. Sasa msomaji, andiko lingine.
Andiko la Roho Nabii ale Writings on the 4.
Andiko lingine, hatufai kukaa huko. Nipe kitabu cha Waefeso 5:11.
Waefeso 5:11.
Ndiyo.
Biblia inasema wala msishirikiane matendo yasiyozaa ya giza, bali uyakemee.
Naam. Ndiyo. Yasiyo Ndiyo. Kwa hivyo kwanza unajitenga nayo ndio uyakemee.
Uyakemee.
Ukiwa huko huwezi kukemea, unafaa ujitenge kwanza ndio ukemee.
Kukemea.
Mpe kipaza sauti.
Sasa nauliza hivi, unaniambia nitoke kwao na wakati unaniambia nitoke Alafu nitaenda wapi?
Uliza. Si mimi nakwambia, mimi nasoma andiko.
Nikuja hapo hii kwa hiyo kanisa yenu.
Ukuji kwa kanisa letu
Sasa nikitoka hapo nitaenda wapi?
kidogo. Mungu ana kanisa lake, hakuna kanisa la mtu. Mungu ana kanisa lake ambao anaamini ukweli wote wa Biblia. Nataka tuelewe. Mungu ana kanisa lake ambao linaamini ukweli wa Biblia. Na Yesu anasema walipo wangapi?
Wawili watatu ako pamoja nao.
Yesu anasema walipo wangapi? Mpe kipaza sauti ya kusomea kama hujaisoma andiko hiyo.
Mathayo 18:20.
Soma.
Inasema kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika Kwa ajili ya jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao.
Ndiyo. au ndiyo kwa nini? Ndiyo. Kwa hivyo Yesu anasema walipo wangapi?
Wawili au watatu.
au Kwa hivyo Yesu angalia wingi wa nini?
Katikati yao. Angalia wingi wa watu.
Sasa point number one, ikiwa wewe kidogo tu, ikiwa wewe ni mtu wa dhehebu, wewe ni dhehebu utatetea.
Sasa Hapana.
Lakini ikiwa wewe ni mtu wa ukweli, ni ukweli utasimama nao hata kama utakuwa peke yako.
Mimi natetea imani yangu ambayo imejengwa kwa nini? Kwa amri. Ndio natetea.
Haya.
Alafu nasema Ngoja nikuulize.
Kidogo.
Nasema hivi, nikitoka hapo kwa hiyo kanisa unaniambia nitoke nikuje kwenu ambayo nyinyi mmeanzisha hii nini yenu 2019.
Na nikuulize hivi.
Nauliza hivi, nyuma ya hapo mlikuwa wapi?
Kidogo tu nikuulize swali.
Ama mlikuwa wapi?
Kidogo. Na hiyo swali ndio nilikuwa nataka kujibu ya kwanza ukakataa. Sasa kidogo tu. Kidogo kidogo. Tuache kelele. Sio swali ndio nilikuwa nataka kujibu ya kwanza ukakataa.
Watu watulie tafadhali.
Kwani unaogopa kuuliza maswali ama unauliza ukiogopa? Sikiza kwa makini. Kanisa Katoliki walipoasi walikaa kwa muda kitambo, watokea wana matengenezo.
Naam.
Mpe kipaza sauti. Kanisa Katoliki ilipoingia katika uasi, wakaingiza masanamu, wakaingiza ibada ya Jumapili, wakaingiza hiyo uasi yote, kubatiza kwa watoto wadogo, kubatiza kwa maji ya kuanzia maji kwa kichwa. Si ilikaa kwa muda ikiwa ni kanisa Katoliki ndio iko duniani. Baadaye walioinuka kupinga kanisa la Roma walikuwa ni kina nani? Baada ya kanisa la Katoliki kuasi kwa muda mrefu na kukaa kama ndio kanisa peke yake duniani, ilikaa kwa muda gani? Unajua?
Hapana.
Alafu nani walikuja kuinuka baadaye wakaona hii kanisa imeasi? Sema kina Martin Luther.
Wakina
Wana matengenezo, Martin Luther si ni mmoja? Si umesoma hiyo historia? Martin Luther si aliinuka? John Wesley, John Calvin, si walijitenga? Walipojitenga wale Wakatoliki wangebaki wakisema mlikuwa wapi mbeleni? Wangekuwa wako na haki ama angekuwa wanauliza uongo?
Sasa nauliza hivi, si unajua Si unajua Mungu ana mipango na watu wake?
Uliza tu. Lakini swali langu hujajibu. Hiyo mipango.
Nauliza hivi sasa, kama kutoka hiyo 2019 kurudi hapo wakina Martin walikufa, hakuna mtu, yani hakuna pastor yoyote alikuwa anahubiri kuhusu injili ya Yesu ama injili ya Mungu. Kwa sababu
Kuanzia wakati gani?
Kuanzia hapo wakati hao watu walikufa. Hao watu walikufa mpaka nyinyi mkuje kuinuka 2019. Hapo kutoka hiyo wakati hakuna.
Kidogo tu, nataka usikize vizuri. Kanisa la SDA ndio ilikuwa kanisa la Mungu. Hiyo iko General Conference. Ndio ilikuwa kanisa la nani?
La Mungu.
Na ikakaa ikiwa katika ukweli mpaka ilipofika wakati pioneers wote, yani wazee wa imani wote walipokufa na Ellen White akakufa, wakabadilishwa imani wa SDA, wakaletewa imani mpya ya wakaletewa mpaka Mungu wa utatu, wakaletewa marching kwa kanisa, wakaletewa bendera, wakaletewa wanawake kuchaguliwa kuwa wazee wa kanisa, wakaletewa wanawake kuwa wachungaji, vijana kuwa wachungaji, wakaletewa mambo mengi ya uongo.
uongo,
Sasa baada ya kuletwa, watumishi wa Mungu wamekuwa waking'ang'ana ndani ya hiyo kanisa, Wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana ili waone kana kwamba hii kanisa inaweza badilika.
Ya kanisa. Badilika.
Wenye wana si hiyo kanisa ibadilike. Walikuwa wanaitwa nani? Wanaitwa nani? Ukianza kukemea dhambi huko kwa hiyo kanisa unaitwa nani?
Offshoot.
Umesahau? Wanaitwa offshoot.
Naam.
Na hata kina Martin Luther alipoinuka hawakuwa na mpango wa kujitenga.
Wa kujitenga.
Baada ya kuwa na kutokuwa na mpango wa kujitenga, wakafanya nini? Tafsiri ile nukuu ulipewa, Desire of Ages 232.1 .2. Wewe mtumishi, changamka na utafsiri.
Naam. Alafu mwalimu anasema ametoa 14:12 Ufunuo. Hapa ndipo penye subira watakatifu au washikao amri za Mungu. Akasema yeye anashika amri za Mungu pale. Sasa swali, unashika amri za Mungu bado na Mungu utatu? Maana amri ya kwanza inasema
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Na umeamini Mungu utatu. Mtihani huo. Na ukivunja moja umevunja zote.
Kwa hivyo huwezi kuwa unatunza Sabato alafu unavunja amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, alafu useme unashika amri za Mungu.
Haiwezekani.
Si unaona bado uko kwa utatu. Unless useme uamini utatu.
Nauliza hivi, Kwani Mungu akiingia ndani yako, anaingia, si anaingia na roho yake?
Uliza.
Si ni roho yake inaingia?
Ati?
Nauliza hivi, umeomba Mungu akutumie roho wake, si ndio? Na akakutumia roho wake. Si wewe ni Mungu umeomba akakutumia roho yake.
Alafu
Huyu roho ukimuita Mungu kwani kuna makosa?
andiko linasema muite Mungu. Andiko linasema muite Mungu.
Hapana, nauliza.
Kidogo tu nikuulize swali. Roho wako wewe umesema unaitwa Murithi Amos.
Amos.
Wewe unaweza ita roho wako Amos?
Si ndio? Kwa sababu ni roho yangu.
Inaitwa Amos roho yako.
Si ndio? Kwani itaitwa aje tena?
Roho yako inaitwa Amos ama inaitwa roho ya Amos? Roho yako inaitwa Amos ama ni wewe unaitwa Amos? Roho ni Amos.
Roho ni Amos.
Ndugu yangu usijichanganye. Wewe uko na roho yako na tutasema roho ya Amos, hatutasema ni roho ya Amos anaitwa Amos. Hapana. Lakini kwanza kipaza sauti.
Warumi 8:9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mfuata Roho.
Ndiyo. Ndiyo. Bali nipe habari.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyo Mungu Roho ama Roho wa Mungu?
Roho wa Mungu.
Kwanza soma ile nukuu.
Inaitwa Desire of Ages. Desire of Ages, page 232, paragraph number 2.
Imetafsiriwa?
Naam.
Soma.
Inasema baraza la Sanhedrin
Baraza la kanisa la Sanhedrin
lilikuwa limekataa ujumbe wa Kristo, Wa Kristo, na lilikuwa na mwelekeo wa kufa kwake.
ati lilikuwa limekataa ujumbe wa nani? Alafu Endelea.
Kwa hiyo Yesu alitoka Yerusalemu, kutoka kwa makuhani,
Yesu akatoka Yerusalemu, akatoka kwa makuhani, ndio, akatoka kwa viongozi wa dini,
hekalu, viongozi wa dini, watu ambao walikuwa wamefundishwa sheria, na akageukia kundi lingine.
ndio, Yesu akatoka kwa makuhani, akatoka kwa hekalu, akatoka kwa viongozi wa kidini, akageukia kundi lingine
kutangaza ujumbe wake.
Endelea.
Na kukusanya wale ambao wanapaswa kupeleka Injili kwa mataifa yote.
Ndio. Endelea.
Kama vile nuru na maisha ya wanadamu
Kama vile nuru na maisha ya wanadamu
yalivyokataliwa na mamlaka za kikanisa
kama vile ilikataliwa wakati wa Yesu na mamlaka za kikanisa katika siku za Yesu,
katika siku za Kristo, ndivyo itakavyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata.
Hata kizazi hiki viongozi wa kidini, viongozi wa kanisa wanakataa, Endelea.
Watakataa. Tena na tena, Historia ya kujiondoa kwa Kristo kutoka Yudea,
Tena na tena. Historia ya Yesu kujitenga na Yudea na kujitenga na kanisa la Wayahudi. Tuende.
Inarudiwa.
Inarudiwa hata leo.
Wakati wana matengenezo
Ndio. Wana matengenezo, wakati wana matengenezo walikuwa wanahubiri neno la Mungu,
walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililoanzishwa.
Kwa hiyo wana matengenezo wakiinuka hawakuangi na mawazo ya kujitenga na kanisa ambalo Lakini
Limeanzishwa. viongozi wa kidini
viongozi wa kidini
hawakuivumilia nuru hiyo,
huwa hawavumilii nuru ambayo imekuja na wana matengenezo.
Matengenezo.
Endelea.
Na wale walioibeba
Wale waliobeba hiyo nuru ambayo ni wana matengenezo kufanya nini?
wanalazimika Kutafuta kundi lingine
Wanajitenga, wanatafuta kundi lingine, kama vile tumekuja hapa,
lililo na hamu ya kupata ile kweli.
lililo na hamu Ndio.
Katika siku zetu, wachache wa wale wanaodai kuwa wafuasi wa wana matengenezo
Ndio. Ni wachache Ni wachache ambao wanakuwa wafuasi wana matengenezo Ndio.
wanasukuma na roho zao. Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu,
Ati ni wachache wanasikiza sauti ya nani?
Ya Mungu, na wako tayari kukubali ukweli kwa mwonekano wote unaweza kuwasilishwa.
Twende. Unaona? Endelea.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
Ndio. Mara nyingi wale ambao wanafuata nyayo za wana matengenezo kama Yesu
wanalazimika kuyaacha, wanalazimika kuyaacha makanisa wanayoyapenda,
ati Ndio. Kwa hivyo sisi kama wana matengenezo tulilazimika kuacha makanisa ambayo tunayapenda.
Tunayapenda, Hili kutangaza mafundisho wazi wazi ya neno la Mungu,
Endelea. Ndio. Ndio. Maana ukiwa huko utatangaza mafundisho wazi ya neno la nani?
wazi wazi La Mungu.
Upe kipaza sauti.
Mutisya, nauliza hivi.
Naam, Amos.
Nauliza hivi.
Uliza.
Tuseme wewe mfano tu, si ndio? Tuseme wewe unahitajika pahali fulani, sawa? Wewe unahitajika pahali fulani, alafu wewe uko na mdogo wako, lakini wewe hautapata wakati wa kwenda huko.
Naam.
Wewe si utatuma mdogo wako? Huyo mdogo wako ataenda akiwa yeye ama ataenda akiwa kwa niaba yako wewe?
Si ataenda akiwa kwa niaba yangu.
Ataenda kwa niaba yako, si ndio? Mutisya akihitajika pahali pale, akiambiwa Mutisya aseme vile anasema. Si yule tu umetuma ndiye atainuka aseme? Si huyo tu ndiye ataitwa Mutisya?
Lakini anageuka kuwa yeye ndiye Mutisya ama ameenda kwa niaba ya Mutisya?
Hatageuka, lakini akiitwa Mutisya kuna makosa?
Hapana. Ampe kipaza sauti. Kidogo tu, uko sawa. Ndio nataka nikuonyeshe kitu.
Ndio nauliza hivi.
Kidogo, mpe kipaza sauti nijibu swali lako.
Naam. Tumeingia kwa mada ya Mutisya.
Haya. Unajua kitu moja, huyu anakuja vizuri. Unaona hivi vile unaongea, hivyo ndio tunaamini sisi. Lakini ile ambayo wana utatu wanafundisha tunapinga. Hivi vile unaongea sisi tunakufundisha hivyo. Msomaji?
Naam.
Nipe Yohana 5:43. Soma hiyo.
Yohana 5 mstari wake ni wa 43.
Soma.
Maandiko matakatifu yanasema hivi.
Yanasema.
5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Ndio.
Mwingine akija kwa jina lake,
Mwingine akija kwa jina lake,
mwenyewe mtampokea huyo.
Kwa hivyo Yesu alikuja kwa jina la Yesu alipotuma duniani alikuja kwa jina la baba Na baba yake ndiye Mungu.
Baba yake. La baba yake. Ndiye Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaitwa jina la Mungu maana alikuja kwa jina la baba Na nikapeana hata mfano mimi, nikasema mimi babangu anaitwa Kilonzo, lakini mimi naitwa Mutisya.
La baba yake.
Mtu akiniita Mr. Kilonzo, si nitaitika?
Naam.
Maana niko na jina la nani?
La baba yako.
Lakini mimi ndio Kilonzo?
Hapana.
Sasa hiyo ndio point nataka wewe uelewe ya kwamba ikiwa gavana ametuma deputy governor akuja kumwakilisha hapa Kamaoo, hatageuka kwamba yeye ndiye gavana. Amekuja kwa jina la gavana, lakini si yeye Si yeye gavana.
Si gavana.
Hiyo ndio kitu nataka uelewe. Hatageuka kuwa yeye ndiye gavana. Gavana bado yuko, yeye huyu amekuja kuwakilisha nani? Lakini jina amebeba ya nani?
La gavana.
Hivyo.
Lakini gavana akiitwa, si yeye atasimama akiwa gavana?
Na kwani yeye ndiye atageuka kuwa gavana?
Hatageuka. Lakini Ngoja.
Basi ni hivyo tunaamini hata sisi.
Lakini mimi nikiomba Mungu anitumie roho wake, si huyo roho ataingia ndani yangu?
Naam.
Ataingia akiwa ametumwa na Mungu.
Naam.
Sasa nikimuita Mungu, huyo roho ameingia ndani yangu. Nikimuita Mungu, kuna makosa wapi hapo?
Kidogo. Natumai hujatuelewa sisi. Wewe unaamini utatu ama huamini?
Naamini utatu.
Utatu unafundisha hivi, mpe nini? Utatu unaamini hivi, Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Mpe kipaza sauti. Hivyo ndio naamini kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho.
Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho.
Hivyo ndio naamini.
Ndio hiyo ndivyo kuko.
Kidogo, unaamini hivyo?
Ndio, kwa maana
Kidogo, wacha nikuulize swali. Leo kuna gavana wa Meru, si ndio? Tukiuliza gavana mmoja wa Meru anaitwa nani? Haujui gavana wako?
Kawira.
Leo ukiulizwa gavana wa kwako hapa Meru anaitwa nani?
Kawira.
Akituma deputy wake hapa Kamaoo, akimtuma, atakuwa huyo deputy governor anawakilisha nani?
Kawira.
Lakini ukiuliza leo gavana mmoja wa Meru, utasema ni Kawira na huyo mwingine? Hao wawili ndio gavana?
Hapana.
Utasema ni nani?
Ni Kawira.
Ni vivyo hivyo tunasema ya kwamba Mungu ni mmoja aliye Lakini hao wengine wako na jina la nani?
Aliye Baba. La Mungu.
Ampe kipaza sauti. Kwa hivyo Mungu mmoja si
Wako na jina la Mungu.
Mungu mmoja si Baba, Mwana na Roho.
Sasa mbona kama wako na jina la Mungu, nikimuita Mungu kuna nini? Na unasema wako na jina la Mungu.
Point number 1, Roho Mtakatifu hana jina la Mungu. Kwa mfano, roho wako hana jina lako. Hiyo nataka ushike. Roho hana mwili na nyama. Roho anakuwa ndani ya Mungu, anakuwa ndani ya Yesu na anakuwa ndani ya, na anaitwa Roho wa nani? Wa Mungu. Haitwi Mungu Roho. Sasa mbona tusimuite Roho wa Mungu? Saa hii tukisema kuna roho wa mwanadamu, tutamuita roho wa mwanadamu ni mwanadamu? Roho wa mwanadamu.
Si ni roho wake? Kwa mfano mpe kipaza sauti nikuonyeshe kitu. Nipe Wakorintho wa kwanza 5:3.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wake ni wa 3. Biblia inasema hivi: kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili,
Naam. Ndiyo. Huyo ni Paulo anasema nisipokuwapo kwa mwili ni ndiyo,
lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo.
Kwa hiyo Paulo anasema
Nisipo
nisijapokuwapo kwa mwili lakini nikiwapo kwa Hao ni Paulo wawili, mpe kipaza sauti.
kwa mwili, kwa roho.
Ni Paulo mmoja tu.
Sasa huyo Paulo mmoja anaweza kuwa mahali kiroho lakini kimwili hayuko huko.
Sasa
Kidogo tu jibu swali yenye unauliza. Wachana mambo sasa.
anaweza.
Kwa hiyo Paulo anakuwa mahali kiroho lakini hayuko hapo
kimwili.
Lakini Paulo ni wangapi?
Ni mmoja.
Ako na roho wangapi?
Mmoja.
Huyo roho mmoja ndiye anaitwa Paulo ama ni Paulo ndiye anaitwa Paulo?
Sasa wewe unasema vizuri, Paulo anaweza kuwa mbali kiroho, si ni Paulo huyo? Na anaweza kuwa lakini hapo huko kimwili, si ndio?
Naam.
Unasema anaweza kuwa huko kiroho lakini hapo huko kimwili, si ndio?
Naam.
Sasa hivyo si ni Paulo ako huko kiroho na ni mmoja, ni mmoja.
Sikiza, nataka unielewe. Paulo ako huko kiroho, maana ni roho wake ako huko. Tuko pamoja eh? Si kwamba ni yeye si kwamba ni yeye anaitwa huyo roho, si kwamba anaitwa Paulo.
Roho wake kiroho, na huyo roho wa Paulo akifika huko atakuwa nani?
Nataka ushike.
Si ni Paulo?
Wewe inaonekana unahitajika uende kwanza uondoe mawazo yenye uko nayo ndio uelewe. Mpe kipaza sauti huyu.
Hakuna mawazo.
Mpe tu. Kwani roho wako ni Amos mwingine?
Si roho wangu ni hapo, si Amos mwingine.
Na si ni hivyo?
Yule yule tu.
Na mbona nyinyi mnasema kuna Mungu kama anaitwa Mungu Roho, kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Baba na kuna mwingine anaitwa Mungu Mwana, hao watatu ndiye Mungu mmoja?
Alafu swali mwalimu, vile vile kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani.
Naam. Naam.
Sasa roho wa shetani ni shetani wa pili ama ni shetani tu?
Hapana, unajua mimi roho wa shetani ni shetani tu.
Jibu kwanza hiyo. Basi mpe kipaza sauti.
Lakini unajua mimi naamini hivi, si ati kuna, nasema hivi, kuna Mungu ambayo kuna Mungu na Yesu Kristo na roho wao. Roho wao uko ndani yao. Lakini huyo roho wao uko ndani yao.
Basi hivyo ndio tunaamini.
Lakini huyo roho wao ako ndani yao akitutumia sisi, si anakuja akiwa Mungu.
Ampe kipaza sauti huyu.
Naam.
Shida yetu ni hii. Soma ile catechism. Ukurasa wa 17.
Inasema katika imani ya Kikristo
Ndiyo. Ukurasa wa 17 msomaji.
inasema hivi, fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Ndiyo. Ndiyo. Na akona mpe kipaza sauti. Hiyo unaamini hivyo? Ya kwamba Mungu mmoja akona nafsi tatu.
Nafsi tatu. Si ndio? Kwa sababu ile Yohana 5 mstari wa 28 18 ilisema kuna watu watatu washuhudiao mbinguni.
Na ikasema ni Mungu mmoja hao.
Kuna watatu washuhudiao mbinguni na ni umoja.
Kidogo tu. Umoja inamaanisha Mungu mmoja. Ndio swali la kuuliza mimi. Ampe kipaza sauti. Mpe huyu. Soma. Fanya hivi. Ampe kipaza sauti huyu. Chukua.
Naam.
Toa Tito 3. Ngapi? Toa sijui 3. Tito.
Oh, Tito.
Unajua ni wapi naelekea? Ukimuonya.
Naam. Niko pale. Inasema hivi.
Alafu sasa Amos, kesho tunakualika hapa saa 10. Tukuwe na mjadala na wewe, usimamishe Mungu wa utatu na Biblia. Na ualike marafiki. Ufundishe Mungu ni watatu ukitumia Biblia. Tito ama Timotheo mtumishi?
Ni Tito pale. Acha niweze kufika.
Si utafute hiyo andiko.
Inaitwa Tito
Naam.
9 mstari wake ni wa 10. Inasema hivi, mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae huyo.
Naam. Ndiyo. Alafu Basi tumekukataa. Mwingine?
Tumekukataa Amos.
Hauna Mungu watatu. Hautoi andiko ambalo linasema Mungu ni watatu. Wengine nani ako na swali?
Sasa tumekukataa. Sasa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani jameni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane, haleluya.
Amen.
Asante. Tunataka tuweze kuomba tumalizie pale. Amos, enda utafute andiko linasema Mungu watatu. Mungu ako na nafsi tatu, ama Mungu ni watatu.
Ukuja nayo kesho.
Ukuja nayo kesho.
Unajua nyinyi mnachanganya watu pia.
Tuchanganye. Hebu kwanza soma hiyo Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 8:6.
Yote ni Korintho. Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndiyo. Aliye lakini hao wanaamini utatu, wanasema Mungu ni mmoja aliye,
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
na Biblia inasema Mungu ni mmoja aliye.
Aliye Baba.
Sasa tuamini vitabu vyao ama tuamini Biblia?
Tuamini Biblia.
Sasa hizi kanuni ndio tutaamini ama tutaamini Biblia?
Tuamini Biblia.
Asante. Sasa natumai imeeleweka ya kwamba Mungu ni mmoja aliye Yesu ni mwana, Roho ni Roho wa Mungu.
Baba, Mwanawe, wa Mungu.
Hivyo hakuna Mungu watatu. Mungu ni mmoja na ni Baba, Yesu ni mwanawe, Roho ni Roho wa Mungu. Haya, naomba tumalizie pale kwa sababu ya muda, tusije tukaenda sana. Tafadhali watu wa Mungu, wacha tuombe tumalizie pale. Wangapi wanasema Mungu tusaidie tufuate ukweli na tuamini ukweli? Inua mkono unasema hivyo, ninaomba kwa ajili yako. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya watu wako ambao wanaendelea kusikiza ukweli, wanaendelea kufunguka macho na kuona ukweli wako. Baba, bariki watu wako, wasaidie kuamini, wasaidie watu wako kufuata ukweli. Shetani akashindwa na malaika zake waovu na hata maajenti zake wanaotetea uongo, na hatimaye Bwana utukuzwe ili utuandani kwa ajili ya ufalme wako. Kutana mahitaji ya watu wako, na zaidi mno naomba ili kwamba wasaidie watu wako, ili kwamba changamoto walizo nazo uondolee na wasaidie katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Mungu awabariki, neema Yesu atoshe. Salimia mwenzako, mtakie usiku mwema. Karibu kesho kwa ajili ya mafundisho. Asanteni.
Mtumishi, ulikataa kuniwekea.
Nilikuwekea ikakata. Niliweka na hata nika hotspot.